Kwa muda mingi na wewe ndio nimeona na naweza.
Shindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Si umenipendeza pastor, mbona unanikataa?
The devil, you are a liar. Umejua nani anaongea na wewe?
Mimi si shetani.
Eh. Sasa ulikuja kwa maombi, tena unakuja kwangu.
Si nimekuja kwako kutafuta Bwana.
Haina haja. Mimi ndiye ni mwanaume. Mimi ni mwanaume. Mimi ni mwanaume wa Yesu Kristo. Umekuja kwangu unanitaka, unataka aje?
Nataka mwanaume pastor.
Unataka mwanaume.
Eh, kama wewe.
Sasa mimi ndiye ni mwanaume. Mimi ndiye ni mwanaume. The devil, you are a liar. Hii kitu yenye inaongea kwa
Hello family, Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, Mungu ametuonekania, tumefika mahala hapa. Na leo family, kuwapa tu mkono wa Mwenyezi Mungu mahali ambapo uko, praise God. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja na Pastor Ken. Hope mnamjua, kila mtu mwenye ako hapa anajua huyu ni Pastor Ken. You know him very well. Leo tumeamua tukuje naye kupiga maombi kidogo kwa sababu mnaweza ona tuko na Beka. Beka leo ako na family issues, wameenda kusolve kama familia. So hatungemchukua, angeandamana na sisi na familia iko na issue zao. So family, tumekuja tu kupiga maombi kwa sababu hatuwezi acha neno la Bwana lisimame, na kwa sababu ya Beka ameenda kazi na lazima tuendeleze kazi ya Bwana. Unaona? Mahali yako muombe kwa sababu ni family issues. Keep praying for him mahali yako, muombe ili aweze kumaliza issue salama. So leo nimekuja na Pastor Ken na ni harakati za maombi, tupige maombi tuone Mungu atatupangia nini siku ya leo. So Pastor, tumekuja hapa vile tuliongea, tumekuja tupige maombi kama kawaida. Hatuwezi simama kazi ya Mungu isimame kwa sababu ya kitu kingine ama kingine. Lazima tuhakikishe kila siku tumemaliza kazi ya Bwana, si ndio? So Pastor, labda Pastor ungewasalamia fans wako kwa sababu ni fans wetu wote, unaweza salamia waambie unaendeleaje.
Amen, amen. Bwana Yesu awabariki sana. Hello my fans. Praise God. Amen. Ya, nimewasalimu katika jina la Yesu Kristo mahali popote muko, mahali popote munasikia hii sauti, mahali popote munanitazama katika jina la Yesu Kristo. Najua kuna watu ambao wanatutazama, wengine wako Kenya, wengine wako Sudan, wengine wako United States of America, wengine wako Jamaican, wengine wako Norway, Germany. May God bless you wherever you are watching us. And I feel like the presence of God is here. Na Mungu anasema ya kwamba katika kila jambo wewe unapitia katika maisha yako, wewe ambaye unanitazama, umelemewa na mizigo mizito, wewe ndoa yako imeharibika, wewe unakunywa pombe sana, umechanganyikiwa, wewe watoto wako wameingia kwenye Illuminati, ningependa kukuambia ya kwamba Mungu atakupigania, Mungu atakuonekania, Mungu atatenda mambo la miujiza katika maisha yako. Unaota mandoto mabaya, Mungu atakuonekania. Kesi yako imewekwa kwenye file, unataka kufungwa, iko kwenye kotini. Hilo jambo unaona haiwezekani, inawezekana. Wewe uko nje, mapepo inakuandama usiku, mauchawi, umesukumiwa, pesa zako unapata haiwezi kukusaidia. Wewe passport zako haujawahi pata, kwa jina la Yesu Kristo utapata passport yako. Na kwa ajili ya hii maombi.
Mungu atakuonekania. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea kila mmoja ambaye ananitazama, amelemewa na amefika mwisho, msaidie Jehova Jire, huyo mtesa, huyo anaye analilia passport, huyo ambaye analilia renti ya nyumba, huyo ambaye amewekwa kwa maisha yake, anatangatanga na kurandaranda, anakunywa pombe, huyo ambaye ndoa yake imeharibika, Jehova ukamuonekanie na ukamshindanie. In Jesus name we pray, trusting and believing. Amen. So mahali popote unanitazama, kama wewe umejua uko na shida, utachukua tu namba yangu, itisha namba yangu na Mungu na atakuonekania na atakubariki sana. Shalom, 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 shalom. Amen, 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 amen.
Thank you very much. Amen. And may God bless you. So family, labda tuanze ibada leo kifupi na kiutaratibu. Tungeanza ibada ya leo kama kawaida yetu, lazima tuimbe na tuombe. So family, we are going to sing a song. After there, pastor will giving us a word. Neno la Bwana lazima atuhubirie kidogo. After hapo tutaingia katika kitengo cha maombi. So pastor, labda tuimbe.
Amen.
Nimeamini Yesu anaweza yote yalonishinda mimi, anaweza. Baba, nimeamini, nimeamini Yesu anaweza yote yalonishinda
mimi, anaweza.
Baba, nimeamini,
nimeamini Yesu anaweza yote yalonishinda mimi, anaweza.
Wewe
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
oh, ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, unaweza, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Yesu wangu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
oh,
Oh, sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana.
Angalia.
Oh, sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Oh, sisi wana wako tuko nywele zako, angalia Baba.
Bwana. Bwana. Angalia Bwana.
Nasema angalia Bwana.
Angalia
Oh, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Nasema angalia Bwana.
Angalia
Oh, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo na mamlaka zote, wewe ni Jehova Jire, wewe ni Simba wa Yuda, hakuna jambo usiloliweza. Wewe ni mfalme wa amani, wewe ni baba yetu Jehova Jire, umetamalaki Jehova Bwana. Wewe ni Jehova Shama, wewe ni kimbilio letu, wewe ni mkate wetu wa uzima, wewe ni baba yetu Jehova. Kila maroho za nguvu za giza tunaharibu na tunakataa katika jina la Yesu Kristo. In the mighty
Una ni mambo?
Sasa
Uko poa? Pastor.
Unamjua? Labda unielezee ndio nieleze pastor. Ni tukusaidia aje kwa sababu naona umekuja tu na uongei.
Oh, mimi nimekuja kuona pastor, nimekuwa na shida, nimekuwa nikitafuta mwanaume mume kwa mwezi 2 sahi na nimekosa. Sasa nimekuja pastor niombe.
Oh.
Nikuombe.
Na hata haina haja kwa sababu
Haina haja tena.
haina haja kwa sababu
Na umekuja maombi.
haina haja pastor.
Sasa unasema haina haja kuombea na umekuja uombea.
Haina haja.
Sasa ina haja tena aje?
Haina haja kwa sababu
Basi kama haina haja si ungekuja basi. Ungekuja uombewe.
lazima
Kama haina haja wa maombi, unajua kama unataka mume kibibilia, unaona? Kama unataka maombi, lazima ukuje utafute mtumishi wa Mungu. Baada ya hapo venye umekuja kumtafuta, lazima umueleze shida yako. Ukimuelezea, unajua ni mtumishi wa Mungu. Ukishamuelezea, mwenyewe aone ni jinsi gani anaweza kusaidia. Kama ni maombi, anakuombea. Kama ni advice, atakupea. So wewe umekuja akuombea, unaona? Umekuja na lengo ya kuombea. Tena unasema haina haja. So hii ni kumaanisha nini?
mimi nimeona hakuna haja ya kuniombea.
Hapana. Kama hakuna haja basi enda. Kama hakuna haja maombi ama haja pastor. Kwa sababu yeye anataka mume, unaona? Sisi tunaamini Mungu.
Ebu ngoja kwanza. Mama, umekuja nikuombee na ukaniambia ya kwamba hauna mume na unasema tena haina haja. Mbona sikuelewi? Ama uko na hidden agenda fulani?
Sina hidden agenda.
Ama unatakaje?
Nataka advice. Nataka advice.
Ulikuwa unataka advice ya nini? Ya maombi? Tunakuanga na advice kwa maombi ama ni mtu anapiga magoti yake na anaombewa?
Lakini pastor, mi labda nikukatize samahani, lakini kwa nini yeye amekuja? Sisi si kazi yako unaniambianga mtu akitaka msaada, si ndio? Anakuja anakuambia pastor, niko na ule upungufu fulani. Wewe unamuelezea unasema upungufu ni hii na hii na hii, unaona? Anakuelezea, akimaliza wewe mwenyewe unachukua ni jinsi gani unaweza msaidia. Sasa yeye mimi simuelewi kwa sababu amekuja anataka mume, unaona? Anataka bwana. Lakini unajua watumishi wa Mungu saa zingine wanachanganyanga. Yaani wao watu wanafuata mambo ya Mungu, saa zingine wanachanganya watumishi wa Mungu, unaona? Hii kazi yako pastor, mimi niseme tu ni ngumu, mimi siwezi. Ama labda mimi nisonge tu kando nimalizane, kwa sababu mimi kazi siwezi, kwa sababu mtu anakuja na kuambia sina mume, si ndio? Anakuambia sina mume. Alafu baada ya hapo anakuambia haina haja ya maombi. Sasa wewe ulikuja kwa pastor kufanya nini? Kama uko unataka maombi, ulikuwa umekujia nini? Unaona? Wewe haina haja ya maombi kiaje, kivipi? Kwa sababu mimi sikuelewi.
Mimi nimekuja hapa kuzungumza na pastor mwenyewe.
Oh, so mimi sitakini kuwa.
Oh.
Wewe utakikani.
Ni sawa. Pastor, samahani.
Hatakikani tena, hatakikani.
Mkimaliza utania.
Sawa, ameenda.
Sawa.
Sasa uniambie, umekuja maombi na ukaniambia tena unataka mume, na ukitaka mume tena unasema ya kwamba haina haja.
Na
Mbona sikuelewi? Ebu jaribu kuniambia ni nini kinafanyika na unataka nini?
kile mimi namaanisha pastor ni nimekuwa nikitamani mwanaume kwa mwezi 2 saa hizi na nimekosa. Sasa tunajua tu haina haja.
Kutamani mwanaume.
Nimekuwa nikitaka.
Umejua mtu akisema ninatamani mwanaume, hiyo inamaanisha ya kwamba kuna roho fulani inacheza ndani yake, eh? Na hiyo roho anatamani mwanaume, sio huyo mwanamume tu. Kila mwanaume hata ametembea akiwa anatembea kwa barabara anamuona. So unatamani aje mwanaume? Unaweza kunielezea?
Pastor, Mimi nimekuwa peke yangu kwa mwezi 2, nimekuwa nikitafuta bwana na nimekosa. Kwa hivyo mimi nimekuwa nikitafuta mwanaume kwa muda mingi, na wewe ndio nimeona na naweza.
Shindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Si umenipendeza pastor, mbona unanikataa?
The devil, you are a liar. Umejua nani anaongea na wewe?
Mimi si shetani.
Sasa ulikuja kwa maombi, tena unakuja kwangu.
Si nimekuja kwako kutafuta bwana.
Haina haja. Mimi ndiye ni mwanaume. Mimi ni mwanaume. Mimi ni mwanaume wa Yesu Kristo. Umekuja kwangu, unanitaka, unataka aje?
Nataka mwanaume pastor.
Unataka mwanaume?
Kama wewe.
Sasa mimi ndiye ni mwanaume. Mimi ndiye ni mwanaume. The devil, you are a liar. Hii kitu yenye inaongea kwako ni wewe, sio wewe. Sio wewe. Unaniona mimi. Unataka kutongoza pasta.
Anataka kutongoza? Shindo katika jina la Yesu.
Unataka kunitongoza mimi.
Shindo katika jina la Yesu. Yaani unanifukuza hapa kumbe uko na aim mwingine, si ndio? Hiyo ndio mpango yako.
Hebu nikamuulize unataka aje kati yangu na wewe. Sikia tu, nataka ukasikie.
Mimi nimeona ni vyema nikuwe mchumba wa pastor.
Pastor? Sio ndo kama ulikuwa unanifukuza. Hiyo ni kitu ya kuficha.
Hizo si ni kitu ya watu wawili wanafaa kudiscuss.
Hiyo si kitu ya kuficha bwana.
Si ya watu
Hiyo si kitu ya kuficha. Hiyo si kitu ya kuficha, unaona? Kama mimi nikikutaka saa hii hapa. Naambia pastor, pastor mimi nataka huyu niombe tuende naye, unaona? Lakini wewe pastor huyu wewe angalia kivyako, huyu ni mtu mzuri kweli. Wewe kiroho yako venye imani yako inakwambia huyu ni mtu mzuri. Hebu hiyo kazi nimekuachia wewe, ng'ang'ana na yeye.
Sasa unasema aje ya mwisho?
Ya mwisho? Mimi nataka tu kujua kama umenikubali ama umenikataa.
Na nikikwambia nimekukataa
Ama pastor.
Na sikutaki.
Pastor, Si ufanye hivi, si uniombee niende na yeye. Si unataka mume? Si unataka mume?
Mimi sitaki wewe, mimi nataka
Wewe sikiza, sikiza, sikiza.
Ah, wenda. Oh, sawa.
Ama wewe pia uko na roho ya tamaa.
Hapana.
Ujue ya kwamba ni pepo ndo inaongea ndani ya huyu mama.
Shindo katika jina la Yesu.
Na inafaa akakombolewe kwa jina la Yesu Kristo. Sasa mimi ni mtumishi wa Mungu na umejaribu watu wengi sana, kila mwanaume ya 1 2 3 4. Nani anaitwa George? Nani anaitwa George? Nani anaitwa George? Umeharibia George ndoa yake. Umeharibia George ndoa yake. Mimi ndo unakuja kwangu.
Hebu nionyeshe simu.
Mimi ndo unakuja kwangu.
Pastor, hebu ngoja, ngoja. Hebu ngoja kidogo. Unajua simu imebeba vitu mingi sana. Ngoja kidogo pastor.
The devil, you are a liar.
Pastor, angalia picha, angalia picha. Usi ni kuinua mrango wetu tukifukuza. Nimekumbuka hii picha naijua. We pastor, usi mtu wa kawaida. Usi mtu wa kawaida. Acha kumwambia mambo kina. Huyu si mtu wa kawaida. Wallahi ndio si ndio huyu? Ama si yeye, si ndio huyu na hizi nguo, si ndio huyu?
Huyo si mimi.
Ni nani?
Si mimi.
Ni nani?
Shetani hauna uwezo na mamlaka.
Hii picha si ndio hii picha yako? Ama si wewe? Si wewe. Acha kushika, si wewe.
Ah, si mimi pastor.
Ni nani?
Sio wewe.
Anadanganya.
Anadanganya na ndio hii sura yako.
Sio wewe.
Si unamuona, si ndio huyu?
Sio wewe.
Ni nani?
Sio wewe.
Huyu ni mfuasi wa Queen wa Murang'a mwetu Mungu tukisumbuana naye ndio huyu. Huyu ni wewe ni pepo.
Sio wewe. Sio wewe.
Na leo utupati.
Aya.
Utupati.
Ulikuwa unataka kunitongoza. Hebu jaribu kunitongoza. Pita hapa ukanitongoze. Unataka kunitongoza?
Pita hapa.
Pastor, unadhani nakuogopa?
In the name of Jesus.
Sikuogopi.
Ushindwe kwa jina la Yesu Kristo. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Fire, yeah, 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 yeah.
Katika jina Fire.
Fire, yeah, yeah, yeah. Loose in the name of Jesus.
Loose, loose, loose.
Fire, yeah, yeah, yeah.
Fire, fire, fire.
Toka ndani yake maroho za giza.
Toka. Toka katika Shindwe.
In the mighty name of Jesus. Toka ndani yake.
Toka, toka katika jina la Yesu.
Angaika kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Out in the name of Jesus.
The name of Jesus.
Out in the Fire, yeah, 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 yeah.
Katika jina la Yesu.
Moto kwa jina la Yesu.
Moto, moto, moto. Chomeka, chomeka, chomeka.
Fire, yeah, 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 yeah. Fire, yeah, yeah, yeah.
Katika Katika jina la Yesu.
Chomeka kwa jina la Yesu. Chomeka kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo.
Jina.
Out in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Katika jina la Yesu.
Mwachilie kwa jina la Yesu. Toka kila mahali.
Shetani hauna mamlaka.
Toka ndani yake.
Shetani huna mamlaka.
Toka kwa hii mwili.
Shetani huna mamlaka.
Toka kwa hii mwili.
Shetani huna
Piga nduru uende. Piga nduru uende. Piga nduru uende.
Jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Piga nduru uende.
Katika jina la Yesu.
Piga nduru uende.
Katika jina la Yesu.
Piga nduru uende.
Katika jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Toka.
Out in the name of Jesus.
Out in the name Katika jina la Yesu.
Out in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Out in the name of Jesus.
Out, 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 toka katika jina la Yesu.
Out in the name. Toka. Toka ndani yake.
Una mamlaka katika jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Chomeka, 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 chomeka.
Toka kwa jina la Yesu.
Nenda kuzimu.
In the mighty name of Jesus.
Pastor, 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 pastor. Pastor ndio hao.